Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum ya janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke. Virusi vya corona vimekuwa vikisambaa kwa haraka duniani kote, lakini vinasafiri vipi kutoka mtu mmoja hadi mwingine? Na tutaangalia athari zake katika mwili wa binadamu. Mariam Omar anatueleza zaidi.
Inafahamika kuwa virusi vya korona husambaa wakati tunapumua ama kuvuta hewa yenye unyevunyevu ambayo hupatikana wakati mtu aliyeambukizwa anapopiga chafya ama kukohoa. Ama vilevile tunapogusa sehemu ambako unyevunyevu au mate yamedondoka na bila kujua tunagusa macho yetu, pua na vilevile midomo. Virusi hivi haviwezi kujizaa hadi pale vinapodhoofisha uwezo wa seli zetu. Hujinasa katika seli zilizo nyuma ya pua na kooni mwetu. Mara tu zinapokuwa hapo, hutumia protini ambayo huchomoza kama vile mishale na kutoboa utando wa seli zetu. Halafu ikishaingia katika seli, zinaanza kutoa maagizo kutengeneza virusi zaidi. Kwa muda mfupi inaweza kuzalisha virusi kati ya 10,000 hadi 100,000. Vikiwa tayari hutoka kwa kupasua seli walikozaliwa na kubomoa kabisa na kuanza kuambukiza seli jirani. Kutoka hapo inaelekea katika mifereji inayosaidia mtu kupumua, ambayo ndiyo njia inayokwenda hadi kwenye mapafu na kusababisha uvimbe katika utandu wa unyevunyevu wa mifereji hiyo. Lakini hali hii huenda ikawa mbaya zaidi ikiwa virusi hivi vitafika hadi kwenye mapafu vikitokea kwenye mifereji ya kusafirisha hewa, ambapo vitasababisha uvimbe ambao unajulikana kama vile pneumonia ama homa ya mapafu. Mariam Omar, BBC.